Salam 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 na bwana na bwana, chem chem sana. Hii ni BAOBAB TV katika kuadhimisha miaka 51 ya HipHop Tanzania, Bagamoyo, Baobab Studio, tunakuja na nguzo tano, nguzo tano za HipHop. Kuna nguzo tano nyingi, lakini sisi tuna focus na nguzo tano za HipHop, ambayo ni ya kwanza ni MC, ya pili ni DJ, ya tatu ni graffiti machata kama vile unavyoona hapa, na ya nne ni breakdance, na ya tano ni knowledge. Na katika nguzo tano za HipHop hizo ndizo zitakazokuwa ni segment zetu. Na katika segment yetu ya kwanza leo tutakuwa na Man Uso Man RADO. Kwa hiyo atatuelezea ana project gani na kwa nini leo yupo katika BAOBAB TV. Oi, usitoke.
Nimeanza lini na wapi, hiyo kwangu sio sababu. Nachohitaji ni kufanya wafanye washike adabu. Kila jambo lina msimu, kuja na kuondoka, na maana ukifika juu kifuatacho kudondoka. Mgagana upo huwa haliwali mkavu. Mziki wa kweli ni kipaji na wala haihusishi ubavu. Kalamu na karatasi na uono wenye uangavu, roho isiyo na wasi na maana roho shupavu.
Oi oi, salam salam, chem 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 na wana na wana. Hii ni Baobab Studio, kama unavyoona tuko Baobab Studio nyumbani Bagamoyo. Nyumbani sio ugenini, ushindi nje na ndani. Na hapa leo maskani tuko na kaka mkubwa Man Uso, Kiraka RADO.
Chemchem, chemchem na wana.
Chem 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 na wana na wana.
Salute sana.
Salute sana. Kwa nini Man Uso?
Yeah, ni Mani Uso sababu uso imeanza kitambo na ilianza kama uso wa mbuzi, lakini baada ya muda tukasema toa mbuzi acha uso, kwa hiyo ikabaki uso.
Ndio, ndio.
Lakini baada ya kipindi cha chemchem uso ikapata tafsiri, kwa maana tafsiri katika chemchem tunasema ni tafsiri, ni tafakari za tafsiri. Kwa hiyo katika kipindi cha chemchem tafsiri ya uso ambayo ni USO ilikuwa ni ushindi sio ombi. Kwa hiyo unaposema uso, tambua kuwa unasema ushindi sio ombi. Yeah, na maana yake katika chemchem ushindi sio ombi, maana yake kwa sababu tuna tafakari zenye tafsiri, yani kila kitu kinajitafsiri kama chemchem. Kwa hiyo ushindi lazima, chemchem, chemchem, chemchem.
Chem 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 chem. Kwa nini chem chem katika hizi salamu?
Yani chemchem kwa sababu kwa tafsiri, sababu tumesema chemchem ni tafsiri, tafakari za tafsiri, na katika tafsiri chemchem nadhani kila mtu anaifahamu.
Ndio.
Chemchem ni maji mengi ambayo yanapatikana bila kuisha kwa njia ya utulivu. Sijui kama kuna mtu aliwahi kuona chemchem ya mafuriko au chemchemu inayofurumia. Mara nyingi chemchemu ni tulivu, lakini ni isiyoisha, ya endelevu.
Endelevu.
Kwa hiyo tunapoongea chemchem ambayo ilikuja, ilitutuliza, ikatuambia mnahitaji kutulia, ila au ili hivyo vitu viende hatua kwa hatua. Maanake ni vitu vingi ambavyo vinaweza labda vikasumbua kichwa ukiangalia kwa spidi na mwendo wa watu wengi wanavyoenda. Kwa hiyo chemchem ilikuja kama kiongozi cha kutuongoza jinsi ya kumove na hizi tafakari. Na chemchem kwa kuwa ni tafsiri, ndani yake ina vitendea kazi, na moja ya kitendea kazi kikubwa ni kamiha. Kitendea kazi kikubwa katika chemchem ni kamiha, ambayo tunasema kanuni misingi hakiki.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo katika chemchem hakuna kitu kinachofanywa bila kupitishwa kwenye kamiha. Kamiha ndio kama filter ya chemchem, yani kila kitu lazima kizingatie kanuni misingi hakiki.
Ndio, ndio. Misingi. Ndio.
Na kanuni misingi hakiki ina uwezo wa kutafsiriwa katika njia nyingi mbalimbali ambazo zinaweza kuwa rahisi kwa mtu kufahamu, kwa sababu tumesema tunaongelea tafsiri, tafakari za tafsiri. Kwa hiyo kamiha ni mwanzo, kati, mwisho, utangulizi, mwili, hitimisho, upendo, heshima, uvumilivu na mengine mengi ndani yake.
Ndio. Na mwisho.
Kwa hiyo tunaposema chemchem ni maji ambayo yataendelea kuwepo yakiwa yanaenda yanaleta uhai katika hali ya utulivu.
Ndio. Ndio. Basi kama ni chemchemi namalizia na wana na wana, kwa heshima sana, kwa heshima sana, kwa heshima sana.
Na wana na wana. Chemchem, chemchem.
Ni kwa nini umefikiria uje na hayo maneno kama chemchem, salamu?
Tunasema neno linatumika kuleta mawasiliano kwa sababu neno ndio linaunda lugha.
Ndio. Ndio, ndio.
Sawa. Kwa hiyo chemchem yenyewe ndio imetuletea haya maneno.
Maneno.
Ni maneno kama haya haya yanayotumika, lakini yanakuwa kwenye tafsiri zaidi.
Ndio. Ndio.
Yaani ni neno ambalo unaweza ukampa mtu akapata kuiona sura kwa haraka zaidi au akaweza kufungua zaidi. Yaani ni maneno ambayo yanakuja kurahisisha tafsiri na kufungua maana zaidi. Kwa hiyo ni Chemchem ndio imetuletea hayo maneno mbalimbali. Yeah.
Ndio.
Kupitia Chemchem yenyewe ndio tumepata hayo maneno ndani ya tafakari.
Okay, hayo maneno ndani ya tafakari labda kwa sasa tunayapata wapi yani?
Hayo maneno ndani ya tafakari kwa sasa unaweza ukayapata kupitia miradi ambayo imeandaliwa na baadhi, kwa kuwa tulishashirikiana na wana, kwa sababu tumesema Chemchem ilianza kwenye code 0123 ambayo tukasema ni 2013 au kiurahisi tu ni mwaka 2013.
Tatu. Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Harakati za Chemchem ndo zilianzia hapo, na sisi zikawa zimeturuhusu kwa sababu zinatuonesha ni hatua kwa hatua. Tumeanza 0, ikaja 1, ikaja 2, ikaja 3.
Ndio. Tatu.
Na ukizichukua ile 0, 1, 2, 3 ziko 4. Kwa hiyo inaendelea 4.
Ndio.
Ukichukua 1 kujumlisha 2 ni 3, 3 kujumlisha 3 inayofuata ni 6, kujumlisha 4 ni 10.
Ndio.
10 ni 1 na 0. 1 na 0 hizo kwa wataalamu wa ulimwengu wa sasa nadhani wanazifahamu, hizo ni high na low au switch.
Ndio.
Yaani inakuruhusu wewe kufanya unachotaka kufanya. Na hicho ndio ambacho hata Babylon huko worldwide wametuweka sisi hapo kwenye switch.
Sawa sawa.
Ndio maana wakiamua watu wote wa mjini waelekee upande huu, watu wote wanaelekea.
Ndio.
Watu wote wa mjini wavaeje wanaelekea. Watu wote wa mjini sasa wafanye mziki gani wanaelekea, kwa sababu wanayo ile switch.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye Chemchem pia tuna hiyo switch kutokana na hiyo kodi iliyodondoka kwa muda maalum
Okay. Ambayo ni 2013. Yeah.
2013.
Kama nikirefer back 2014, I mean kuanzia 14, hasa ilikuwa ni 2015 tulifanya movement ya bure badala ya ujinga rudisha elimu.
Yeah, ilianzia 14 kama unavyosema ya.
14 ya 14. Na mimi nilikuwa part of the movement. Nakumbuka kipindi kile tumefanya sehemu tofauti tofauti, Dar es Salaam na Bagamoyo.
Ndio. Heshima.
Kwa hiyo je, kwenye bure badala ya ujinga rudisha elimu kama ilivyokuwa bure, je, kwenye hii misemo, kwenye kamusi inakuwaje hapo?
Heshima kabisa. Ndio.
Je, kuna elimu ambayo utakayorudisha kama vile ilivyokuwa bure badala ya ujinga rudisha elimu?
Na sio tunaweza, yani manake ndo tulichokuwa tunakifanya, kwa sababu kama unavyoongelea hiyo miaka yote tulikuwa tunafanya events au matukio ya wazi na ya bure.
Ndio. Ndio.
Ndio tulisema kutokea kwenye Chemchem tafakari tafsiri au tafsiri za tafakari, kuna maneno mbalimbali ambayo yanakuwa na taswira.
Ndio.
Taswira ni muonekano, lakini zaidi hata utendaji wa lile neno lenyewe. Kwa hiyo mfano neno kama bure ni neno ambalo tayari lina taswira yake, nadhani unaifahamu, ipo ile bure ya duara kama logo, na pia ina kirefu chake cha kamusi ambayo tunasema ni badala ujinga rudisha elimu.
Ndio. Ndio. Cha elimu. Ndio.
Lakini katika utekelezaji wake au operation yake ni kufanya matukio ya wazi na ya bure ambayo tuliyafanya kwa wingi sana.
Ndio.
Bagamoyo kipindi kile nakumbuka ilikuwa ni sehemu moja ya matukio, na nakumbuka ilikuwa ni episode ya 5.
Ndio.
Maana yake yalifanyika matukio mengine sehemu mbalimbali mjini kwa kuwakusanyisha ma MC na kupata mic for free na watazamaji pia kama hadhira kupata jukwaa kwa free.
Ndio.
Malengo makubwa ya elimu bure yani ni kwamba kila mtu anaweza akamuelimisha mwenzie.
Ndio.
Japo hiyo sasa ni tofauti kabisa na mifumo yetu ilivyo. Mifumo yetu ilivyo, elimu haitolewi bure kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Elimu zinalipiwa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sisi tumeanza hiyo kama kuikumbusha jamii na wengine wa juu. Kwa hiyo sio swala la muda mfupi kwa sababu ni maslahi ya watu, lakini sisi tutaendelea kufanya hivyo ili kujaribu kuambukiza watu pia waweze kujua umuhimu wa elimu bure.
Na tunaposema elimu bure, naweza nikachukua mfano mdogo tu ili tuone umuhimu wa elimu bure.
Ndio.
Kwa mfano, mtu ameenda hospitali, ana shida, yeye hawezi kujitibu ndani ya ugonjwa na kitu ndani ya mwili wake hawezi kujitibu.
Ndio, ndio.
Anavyoenda hospitali pale, manake anataka elimu ili aweze kuondoa kile ambacho kinamsumbua.
Kinachomsumbua, ndio.
Lakini ile elimu pale hospitali ambayo labda anayefahamu ni yule daktari au mganga, hawezi kumpa ile elimu bure.
Daktari.
Atamwambia elimu hii, atamwandikia, inabidi ulipie hichi na hichi na hichi na hichi.
Ndio.
Kwa hiyo tukijaribu kuangalia ndio mifumo yetu sisi ambavyo ipo.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo Chemchem Tafakari ni jambo ambalo tukitulia pole pole tutaenda tunaelewana. Na nashukuru alikuja jasiri wa taifa hapa kazi tu, nadhani alielewa pia ambacho yeye alipitisha kabisa, akasema elimu iwe bure.
Sawa sawa. Ndio.
Yeah, kwa hiyo malengo ya elimu bure sio kwangu tu, ila kwa kila mtu. Elimu za msingi zozote tupeane bure.
Kuna kamusi na kamufi. Hebu tuelezee utofauti wake hapo kati ya kamusi na kamufi.
Kamusi ni kamusi kama kawaida inavyofahamika kwa Kiswahili.
Ndio.
In English ni dictionary.
Ndio.
Lakini kwenye Chemchem kuna kamufi, ambayo kamufi maana yake ni kamusi ya sarufi.
Ndio.
Sarufi katika kipengele cha lugha, lugha huwa ina sarufi na fasihi. Unapoongelea fasihi ni maudhui, lakini unapoongelea sarufi ni miundo, mitindo ili kuwakilisha hiyo maudhui. Ni sawa sawa na kwenye sanaa tunaposema fani na maudhui.
Ndio.
Kila MC atakuwa na mistari na jinsi ya kuiwakilisha, lakini watakachotofautiana ni upande wa styles, si ndio, na vitu vingine.
Ndio, ndio.
Hiyo inachukuliwa kama sarufi, yani ujenzi wa miundo.
Sarufi. Ndio.
Kwa hiyo katika kamusi ya sarufi, sarufi imechukua kipengele cha kuleta yale maneno ya kwenye lugha na miundo yake, na yatakachofanyiwa sarufi kwenye Chemchem ni kutengenezewa taswira. Hiyo ndo hatua ya kwanza.
Ndio.
Tunapata neno, lile neno linapewa taswira, alafu linaingizwa katika orodha ya maneno. Sasa neno ukiliingiza katika orodha ya maneno ndio inakuwa kamusi.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa sababu hii kamusi yetu ina sarufi zenye taswira, ndio maana imeitwa kamufi.
Kamufi.
Yeah.
Okay, labda na kwa sasa kamufi inapatikana wapi?
Kamufi kwa sasa unaweza ukaipata kupitia miradi mbalimbali ambayo tunaendelea nayo kwenye kazi kama hizi tunaita mihuri kazi.
Ndio.
Tafsiri pia, moja ya tafsiri za Chemchem za vitu kama hivi ni mihuri kazi, lakini kwa mtu wa kawaida ukimuonesha hii atakwambia ni logo. Sasa manake kuna lugha za kawaida ambazo zinaeleweka, lakini Chemchem lazima ije na tafsiri zenye maneno yenye mguso. Kwa hiyo sisi hii tunaita mihuri ya kazi. Ni muhuri ambao ukiwa nao wewe unaweza ukaweka wazi na ukadhihirisha kuna kazi gani ambayo imefanyika.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaipata kamufi kupitia kwenye kazi kama hizi, unaweza ukaipata kamufi kwenye kazi mbalimbali za sanaa kama frames, kwa sababu tumesema yenyewe inajenga taswira.
Sawa sawa.
Kwa hiyo iko kwenye sanaa zaidi na michoro, na zaidi pia iko ndani ya ngoma.
Ndio. Ndio.
Projects, nyimbo tunazotoa, album. Kwa mfano album ambayo inakuja ya RADO inaitwa 18 BC.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukilisikia neno lenyewe ni limekaa kikamufi. Hiyo 18 ni taswira ambayo ina maana, 18 ni herufi R, ni herufi ya 18, BC ni briefcase.
Ndio. Ndio. Yeah.
Yeah, kwa hiyo hapo tunakuwa tumeipata kamufi na ina muonekano wake mzuri kabisa wa kamufi.
Yeah.
Kwa hiyo kamufi unaweza kuipata njia hizo, lakini zaidi pia unaweza kuipata kwa wana, maanake tumeshashirikiana na wana wengi na wengi wamezishika hizo tafsiri, wanaweza kuzishare pia, ila tunajitahidi ziendelee kusambaa kwa wengine
Ndio. Kamufi inapatikana pia kwenye album na
pia. Yeah. Lakini zaidi pia kamufi kama tulivyosema ni kozi ya masaa 60, siku 5, masaa 2 kila siku.
ni kozi.
Kwa hiyo mtu atakapokuwa amemaliza hiyo kozi ya kamufi ambayo ni hayo masaa 60, yeye pia atakuwa mwalimu wa mtu mwingine.
Ndio.
Ni kozi ambayo sio hizi elimu ngumu, kwa sababu kuna elimu za Kibabilon ni ngumu, baadhi ya watu hawaziwezi.
Ndio. Ni ngumu zaidi ya kweli.
Lakini hii ni kozi ambayo kuanzia watoto wadogo wanaziweza vizuri kabisa, maanake tumeshazifanyia majaribio kwa baadhi ya watu na kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kutengeneza kamufi.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu atakayeshiriki hiyo kozi ya kamufi, basi na yeye ataweza kutengeneza kamufi, na kama tulivyosema chemchemu inaanzia na jina lako, ndio maana tunaanza na salamu.
Ndio.
Kwa hiyo hata ujenzi wa ile kamufi itaanza kwa jina lake kila mtu.
Ndio, sawa sawa.
Kwa hiyo kama we Buli, kwenye kamusi yetu au kamufi tutalikuta neno Buli ambalo litatupa maana na litatupa taswira yake.
Ndio. Ndio.
Kama RADO tutalikuta neno RADO na tutaona taswira yake pale.
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa.
Mpaka tunamaliza.
Kutakuwa kuna darasa ambalo ni special kabisa.
Madarasa special itategemea, lakini kikubwa tumesema ni elimu bure.
Ndio. Ndio.
Kila mnapokutana, mnapoongea, mnapotafakari, yeah, na zaidi dasi, na zaidi dasi, na zaidi hitimisho la hii chemchem kamufi ni kuja kuwa na kitu kinaitwa lugha yetu, kwa sababu lugha yoyote unaipata kwenye kamusi, ile dictionary.
Na wana jukwaani, mtaani, nyumbani, maskani. Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kama tuna kamufi basi tutakuwa na lugha yetu ambayo ndio hiyo lugha ya chemchem. Kwa hiyo hiyo kamufi inapoendelea kukamilika itakuwa inatoka kwa matoleo. Kamusi yetu ya kwanza ina maneno mangapi sasa hivi? Itatoka ikiwa na baadhi ya hayo maneno. Huku tukiendelea kushare pamoja kamufi yataongezeka maneno, itaendelea. Kwa hiyo hadi mwisho sasa tutakuwa tunaweza kuzipata tafsiri zote. Kiasi kwamba mimi nikikutana na wewe Buli, nikiongea na wewe neno ambalo hujalielewa, wewe hautahangaika sana kuniuliza, utafungua tu ile kamusi yetu utaangalia hapa tumeongea neno hili maana yake ni nini, kama vile tunavyojifunza lugha za watu wengine. Kwa mfano mimi mtu akiongea na mimi Kiingereza neno ambalo silijui, nitaenda tu kufunua kamusi ambayo ipo tayari, nitaangalia hili lina maana gani, nitahusianisha,
Ndio. Angalia, yeah.
Mbambamba weka mbali na watoto Yesu
nitakuwa nimejua hiyo lugha.
Sawa.
mnyamamba, wataka mbili wazichanikie msambamba, mapenzi ya pesa na wachafua madada, sanaa bila ya miko ni ukahaba, magoti yasipigiwe mwingine zaidi ya baba. Na pau kumabegani nina msalaba, kichwani hisia kali huku mkononi na shada, kutusahau hiyo sahau tuna mkataba, adui ya shindo akija kwetu tunamkanyaga. Hata sanda jiwe sio mchanga, ngumu namna hii mara nyingi utaipata tokea Mwanza, ziwa ndio ukanda. Napotokea mimi usiulize, hakuna ushindi bila Nyanza. Usishindane na Mungu, tangulia machungu. Ukishindana na mzungu utageuzwa Palestina ya kushukia marungu. Ushindi sio ombi, HIPHOP ndiyo kombi la Fatuma huwa ligongi hodi, kiu kikali kinawajia ya ndani machozi. Ushindi sio ombi, HIPHOP ndiyo kombi la Fatuma huwa ligongi hodi, kiu kikali kinawajia ya ndani machozi. Ushindi, ushindi, salio.
Ushindi.
Wana ushindi wa mezani, wana ushindi wa kupewa na kubebwa, ila ushindi sio
Baobab Studio, Baobab Cypher tulifanya pre-listening party ya 18 BC.
Wewe. Pre-listening, yeah.
Hem, tuelezee kwa nini 18 BC?
Vizuri ni kama hivyo. Kwa nini 18 BC? Kwa hiyo ulivyoongea hivyo, kwa mimi kwa sababu tayari niko kwenye lugha na tafsiri, nimeelewa nini umemaanisha.
Ndio.
Yaani maana yake ulivyosikia 18 BC, kitu ambacho kimekliki katika taswira yako ya ndani, tunaongelea kipindi.
Kipindi ya.
Kama 18 labda ni miaka fulani, na ndo lilikuwa lengo.
Exactly. Ndio.
Lakini hilo lengo sasa ndo linamkaribisha mtu.
Ndio.
Ukifika pale sasa ndo unapata tafsiri. Unaposema ile 18 pale, wala haihusishi hicho kipindi.
Ndio. Ndio, exactly.
Tumesema 18 pale inawakilisha herufi R, kwa sababu herufi R kwenye alphabet ni herufi ya 18.
Ndio.
Kwa hiyo 18 ni herufi R, na ile BC kama ilivyoonekana inawakilisha kipindi ile, kwa sababu huwa ni before Christ. Lakini sisi pale ile BC ni briefcase.
Briefcase, ndio.
Briefcase ni kama sanduku person ambayo anakuwa nayo mtu. Kwa hiyo tunavyosema 18th BC ni RBC kwa sababu tumesema R ni 18.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni RADO briefcase, ni briefcase ya RADO.
RADO.
Kwa hiyo ndani ya ile briefcase utapata vinavyomhusu RADO.
Yeah, RADO. The briefcase, yeah.
Kwa hiyo tutapata pia baadhi ya tafsiri na baadhi ya vitu vinavyoulizia kupitia ngoma na kupitia maelezo.
Ndio. Exactly. Ndio. Kwa nini tulisikiliza track ya Ushindi?
Sawa. Tulianza na track ya Ushindi kwa makusudi kabisa kwa sababu ndio track inayofuatia.
Kudrop kabla album haija drop, hiyo itakuwa ni release official. Kwa hiyo tulisimama na ushindi, lakini pia maudhui ya ushindi ninapoyawakilisha,
HOP ndiyo kombi la Fatuma huwa ligongi hodi, kiu kikali kinawajia ya ndani machozi. Ah, ushindi sio ombi.
maana yake nakuwa naiongelea hiyo falsafa ya uso ya RADO, lakini pia napoongelea ushindi najua nyuma ya RADO au sambamba na RADO kuna watu wengi sana.
Ndio.
Kama tunavyoongelea jukwaa la BAOBAB Cypher, tumeshirikiana na MCs wengi siku nyingi, sio hawa tu upcoming, kuanzia mabrother waliopita. Kwa hiyo kila napojiona RADO huwa najiona na watu nyuma yangu, najiona na familia kubwa ambayo ina imani. Kwa hiyo nafanya hivi ili kuipa moyo hiyo familia pia iamini ushindi upo kwetu.
Kwa hiyo ushindi lazima, sio ombi.
Ushindi lazima, sio ombi.
Sio ombi. Oi.
Yeah.
Kwenye 18 BC kuna ngoma ngapi?
Yeah. 18 BC katika kile tulichosema sasa kamufi, ili kuendelea kumpa mtu picha na taswira, 18 kama 18 imezingatiwa pia. Kutakuwa na hesabu mpaka 18.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo ndani ya briefcase kutakuwa na hesabu count mpaka 18.
Okay. Kwa hiyo katika hizo 18 umeshirikiana na ma MCs gani?
Katika 18 kwa sababu tumesema hii ni briefcase ya RADO.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo ndani ya briefcase ya RADO unachotakiwa kutegemea wewe ni kumpata RADO.
Pekee.
RADO kama RADO. Unaweza ukapata na kingine chochote ndani yake, ila hicho tuache kiwe surprise, japo ndani yake kuna watu wengi wamekutwa, ila tuache kiwe surprise.
Ndio.
Tubaki kwenye 18 kama R, kama briefcase ya RADO. Kwa hiyo utakapokuwa unamtaja RADO, utakaokuwa unapata ndani ya RADO mle, tambua wazi kuwa hao ni sehemu ya RADO pia.
Ni Rado. Ndio.
Kwa hiyo watakuwa na majina yao, lakini kikubwa unachotakiwa kutambua pia na wenyewe ni sehemu ya familia ya RADO.
Ndio.
Yeah. Anaweza akawemo Buri, anaweza akawemo Picasso ndani yake, si ndio?
Exactly. Ndio.
Yaani ni watu wote ambao tumeshirikiana nao katika hizi harakati ya kwa RADO.
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa.
Ila RADO ana vingi ambavyo ameshirikiana na wenzie, kwa sababu tumesema lazima tushirikiane na wengine. Kuna album kadhaa ambazo nimeshiriki na wana.
Ndio.
Yeah, pia. Ila tunapoongelea RADO kama RADO ni album ya RADO, yeah. Kwa hiyo ndani atakayokutwa ni surprise.
Saluti sana. Ni surprise.
Yeah, ila watakuwepo waliohusika.
Ushindi, ushindi, ushindi sana. MCs wengi, mashabiki pia wanakufahamu RADO kwa Usiulize, lakini kuna 18 BC, kuna Rakim,
Ni kweli. Yeah, kuna Black Giraffe, huyo ni Coin Moko ambaye ni memba wa Viraka pia na albamu yake ambayo imeshakamilika inaitwa Black Giraffe.
Black Giraffe. Ndio.
RADO ameshiriki humo vizuri. Pia kuna album ya pamoja na Kimbunga Mchawi, alikuwa ni memba wa Viraka pia, tuko naye, inaitwa Rakim, RADO na Kimbunga, utampata RADO humo. Pia kuna album ya Toshi, Suna yenyewe itakuja from Kwembe, utampata RADO na wana wengine pia.
Ndio. From Kwembe. Ndio.
Yeah. Yani in short RADO watu walikuwa hawajampata sana, kwa sababu kiufupi kweli nilikuwa natafuta hizo tafsiri, nimekataa kushirikiana na watu wengi.
Okay.
Ndio maana RADO aliweza kufanya vizuri mainstream, lakini huwezi ukamsikia na wasanii wengi aliorekodi nao. Nilikuwa nakataa kurekodi na watu wengi kwa sababu tunaangalia maudhui na tafsiri. Ila sasa kwa kuwa katika hizi harakati tunazosema tangu hiyo 2013 mpaka sasa, tayari huku kwenye basement kuna MCs wengi sana wameshazalishwa ambao hatupati shida tukiwa nao jukwani, tayari wanazo tafsiri, wana maudhui, kwa hiyo inakuwa rahisi hata kufanya na mtu. Yeah.
Okay. 18 BC tuitarajie kuipata lini na itapatikana wapi na wapi?
18 BC iliahidiwa muda kidogo, lakini kwa kuwa harakati ni bure movement na tumesema inajenga taswira na maana, pia kwa kiasi kikubwa imefanyika bure hivyo hivyo. Sasa unajua vitu vya bure pia huwa vinavyokuwa. Watu wa sasa hivi wengi wanasema pesa ndo kila kitu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya watu ambao ungetegemea mtafanya kazi katika hiyo morali, kunakuwa na ucheleweshwaji. Kwa hiyo ni album ambayo ilikuwa imeahidiwa itoke mapema zaidi, lakini itaendelea kudelay kidogo, lakini tuko kwenye hatua nzuri za mwishoni. Kwa hiyo muda wowote itakapokamilika, kwa sababu ni bure movement, Basi itawafikia waungwana.
Ndio. Labda una kitu gani cha kuwaambia ma MCs?
Kitu nachotaka kuwaambia ma MCs kubwa, kwanza tukae kwenye tafakari za tafsiri.
Ndio.
Tafakari za tafsiri zinaweza zikaendelea kuwa pana na zikajifungua kwa kujitafsiri kama neno tafsiri lilivyo. Yaani kila muda ukilitaja manake ni kitu kifunguke. Sasa hivi tuko kwenye issue worldwide ya kimziki ambayo imeonekana industry ya mziki wa Ulaya wa hip hop, ambayo hip hop ambayo iko kwenye sura ya kijamii.
Ndio.
Sababu sisi tunapambana kuifikisha hip hop kwenye jamii ili jamii ielewe hivyo, lakini bahati mbaya kuna wale wafanyabiashara ambao wamewahi pale mbele, wenyewe wanajitambulisha kama ndio hip hop.
Ndio.
Sasa wale tumepingana nao muda, tumekataa tafsiri zao muda, lakini wengi walikuwa wasikilizi kwa sababu wenyewe wako kwenye kipaumbele.
Ndio.
Lakini sasa hivi umefika muda wa ufunuo. Tunasema 2024 ambayo ni 8, is the season of the new beginning, ni muda wa maarifa mapya ulimwengu mzima.
Ndio.
Ndio maana hata kiwandani huko wamefunuliwa wale watu wabaya ambao watu walikuwa hawajui. Kuna mtu mmoja mbaya sana, taarifa zake zinaendelea kuwa mbaya sasa hivi, amewafanyia watu wengi vibaya zaidi, na watu wengi ambao tulikuwa tunawaamini wengine wengi sana, hata ambao wametufunza misingi baadhi, ila kwa sababu walikuwa wako industry na walitaka kuyafanya haya mambo kwa ajili ya mifumo inavyoelekeza, walijikuta kwenye usiri wao wanafanya vitu kinyume, na bahati mbaya kumbe walirekodiwa, hayo mambo yanakuwa wazi. Na hicho ndo nachoweza kuambia kilichofanya tuchelewe hata kushirikiana na baadhi ya watu, kwa sababu mtu unamkataa, unamwona anachanganya maudhui.
Ndio.
Lakini sasa hivi kwa kuwa mambo yako wazi na upande wa jamii yetu tayari tuna watu wetu, basi tutaungana nao watu wetu kuyafikisha hayo mawazo katika tafsiri. Na sasa hivi wengi hawawezi kubisha kwa sababu kila kitu kimekuwa wazi.
Kweli kabisa. Kweli kweli.
Yeah. Kwa hiyo MCs, nachotaka kuendelea kuambia, tuendelee kukaa kwenye tafakari za tafsiri. Yaani kila kitu tusikichukue tu na kukitumia.
Ndio.
Tukitafsiri tujiulize hiki ni nini, kinaweza kikawa na faida gani au hasara gani katika jamii, na ndio tufanye.
Rudisha asili, urithi.
Furahia urithi.
Na wana na wana.
Yeah. Na wala.
Chem chem sana.
Ai baba.
Salute sana. Una kitu gani cha kuzungumza yani nje ya maswali yangu labda Man RADO?
Nje ya maswali yako zaidi, labda tukazie tu.
Ndio.
Yeah, tukazie. Sababu baadhi ya vitu nilivyowahi kuviongea pia mara nyingi huwa nikiongea naongea katika hiyo sura pana, si ndio?
Ndio.
Ila itachelewa kufahamika kwa sababu ya tafsiri. Kwa hiyo tunamshukuru mkuu kwa huu uzima, tunaendelea kupata muda wa tafsiri. Tafsiri tu ni hiyo, au ushauri wangu ni kwamba usifanye vitu kwa kuiga.
Ndio, ndio.
Ni hip hop ndiyo iko kule Marekani, ila ikija hapa lazima tuihakiki na sisi tuwe na hip hop yetu. Wenyewe wana baadhi ya maudhui zao, wana baadhi ya mila zao. Kuna mchanganyiko kwa sababu kule ndugu zetu wako chini ya utumwa wa muda mrefu, kuna baadhi ya mambo wameelemewa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tujaribu kuwa kama wakombozi wao, tuwakomboe wale watu weusi wenzetu.
Ndio.
Bahati mbaya sisi sasa hivi kipropaganda agenda imeonekana kama wale ndo waje kutukomboa sisi wa Afrika.
Sisi.
Na Mwafrika akitoka hapa kwenda Ulaya, yani ndo kama kakombolewa. Lakini ukweli Mwafrika atoke kule Ulaya arudi nyumbani kwake.
Nyumbani.
Kwa hiyo sisi tuonyeshe utajiri au tulicho nacho sisi. Ndio maana mimi muda wote naongelea ushindi. When you are Africa unakuwa mshindi. Kuna kamsemo kamoja huwa kanaongelewa kama kautani tu kwamba tajiri wa Ulaya anakula kama maskini wa Afrika na maskini wa Afrika anakula kama tajiri wa Ulaya.
Ushindi sio ombi, HIPHOP ndiyo kombi la Fatuma huwa ligongi hodi, kiu kikali kinawejia ya ndani machozi. Ushindi sio ombi, HIPHOP ndiyo kombi la Fatuma huwa ligongi hodi, kiu kikali kinawejia ya ndani machozi.